Katika soka kuna wachezaji wanaofunga mabao, lakini pia kuna wale wanaokataa mabao. Leo nakuletea historia ya golikipa ambaye amekuwa kikwazo kwa washambuliaji wengi Tanzania na Afrika. Huyu ni Djigui Diarra wa Young Africans Sports Club. Je, alitoka wapi? Ni kwa nini anaaminika kwenye mechi kubwa? Na ni nini siri ya kiwango chake? Karibu sana, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Djigui Diarra alizaliwa nchini Mali, taifa linalojulikana kwa uzalishaji vipaji vikubwa vya soka barani Afrika. Tangu akiwa mdogo, Diarra alikuwa tofauti na watoto wenzake. Wakati wengine wanapenda kufunga mabao, yeye alipenda kuyazuia. Aliamua mapema kabisa kuwa golikipa, akijifunza nidhamu, ujasiri na kusoma mchezo. Kipaji chake kilianza kuonekana katika ligi za ndani za Mali, jambo lililomfanya kuitwa timu za vijana za taifa. Djigui Diarra hakubaki nyuma. Aliaminiwa kuwa golikipa wa timu ya taifa ya Mali, akicheza mashindano makubwa ya Afrika. Alicheza dhidi ya washambuliaji wakubwa wa Afrika, timu zenye uzoefu mkubwa barani Afrika. Hapa ndipo Diarra alijijengea uzoefu, ujasiri, akili ya mchezo. Ndiyo maana haogopi hata mechi kubwa. Mwaka alipojiunga na Young Africans, mashabiki wengi walikuwa na maswali. Je, ataweza kuhimili presha ya Yanga? Lakini Djigui Diarra hakuchukua muda kujibu maswali hayo. Kuanzia mechi za mwanzo kabisa aliokoa penati, aliokoa mipira ya wazi, akaongoza safu ya ulinzi kwa sauti na maelekezo. Mashabiki wakaanza kumuita ukuta wa chuma. Kinachomtofautisha Djigui Diarra na magolikipa wengine ni reflex za haraka. Ana uwezo wa kujirusha kwa kasi kubwa hata kwenye mipira ya karibu. Kujiamini, hata akifungwa goli haathiriki kisaikolojia, anarudi mchezoni akiwa imara zaidi. Mawasiliano, Diarra anaongoza mabeki wake, anapanga ukuta, anatoa maelekezo, anasoma hatari mapema. Mechi kubwa, kiwango kikubwa. Kadri presha inavyoongezeka ndivyo Diarra anavyozidi kuwa bora. Kwa muda mfupi akiwa Yanga, ameweka clean sheet nyingi, ameisaidia timu kushinda mechi muhimu, amekuwa golikipa namba moja bila ubishi katika ligi na michuano ya CAF. Diarra ni miongoni mwa magolikipa bora Afrika Mashariki kwa sasa. Mashabiki wa Yanga wanampenda Diarra kwa sababu anajitoa, anaheshimu jezi, anacheza kwa moyo, sio kwa ajili ya maslahi yake binafsi, akiokoa mipira migumu. Uwanja mzima husimama na kumpigia makofi na kumpongeza. Djigui Diarra kwa kiwango alichonacho anaweza kucheza ligi kubwa zaidi, anaweza kuendelea kuwa chaguo la taifa la Mali, na kwa sasa ni nguzo muhimu ya mafanikio ya klabu ya Young Africans Sports Club. Huyu ndiye Djigui Diarra, golikipa kiongozi wa ukuta wa Yanga. Kama mpira ni vita, basi Djigui Diarra ndiye ngao ya Yanga. Sio kwa kelele, sio kwa majigambo, bali kwa vitendo uwanjani. Anasimama pale wengine wanaotetemeka, anasimama pale wengine wanatetemeka, anajitupa pale wengine wanapokata tamaa, na anaiweka Yanga salama pale matumaini yanapokaribia kufa. Huyu si golikipa wa kawaida, huyu ni ukuta wa chuma, huyu ni screen protector, ni Djigui Diarra. Na kama unapenda soka lenye ukweli, historia za wachezaji kwa undani na uchambuzi unaoguswa moyo wa mashabiki, usiache kulike, kubonyeza subscribe na usisahau kuandika maoni yako. Diarra ni golikipa bora kuliko wote NBC Premier League au bado? Mimi ni Liz wa Spoti na hii ni NELI TV. Mpaka video ijao, soka ni zaidi ya dakika 90. Endelea kusalia na NELI TV kwa taarifa mbalimbali kemkem nyingi za kimichezo. Hapa ni utajiri wa soka unaupata taarifa mbalimbali. Endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa heri.